Channel 10.
Shukrani sana Jimmy Mengele kwa taarifa hiyo. Na kampuni ya simu za mkononi Tigo imezindua kampeni mpya inayojulikana kwa jina la NITIGOPESA inayolenga wateja kutoka mitandao yote ya simu hapa nchini kuweza kufanya huduma zao za kifedha kwa njia ya simu pamoja na wateja wa Tigo Pesa wakiwemo wafanyabiashara wa hapa nchini. Kwa mujibu wa mkuu wa huduma za fedha wa Tigo Ruan Swanepoel, kuanzia sasa na kuendelea, mitandao mingine ya fedha kwa njia ya simu kama vile M-Pesa, Airtel Money na Ezy Pesa itaweza kufanya shughuli zake na Tigo Pesa kupitia ununuzi wa ulipaji kutoka mtandao wao.
And it's the same when you send money through the interoperability to other networks. So if you send money to M-Pesa or to Airtel Money, we don't charge more for that transaction. It's the same price as if you're sending money to Tigo customer.
Ukipita sokoni utakuta vile vibao ambavyo vimeandikwa lipa hapa kwa Tigo Pesa. Sasa watu walikuwa wanafikiri kwamba kama mimi kwa mtandao mwingine basi siwezi kulipia bidhaa au huduma kwa sababu pameandikwa lipa hapa kwa Tigo Pesa. Tunachosema ni kwamba kwa sababu Tigo Pesa inapokea malipo kutoka mtandao wowote, unapofika dukani kwenye kununua bidhaa au ukitaka kulipia huduma kutoka kwenye mtandao wako, sasa unaweza ukamlipa mtoa huduma au muuzaji aliyesajiliwa na Tigo Pesa kwa mtandao wako bila kutozwa gharama za ziada.
Mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia habari za biashara na uchumi kwa jioni ya leo na kurejesha kwake Boniface Magupa tuweze kuendelea na taarifa yetu ya habari kutoka hapa Channel 10, kilicho bora kabisa. Asante, endelea kuwa nasi.
Naam, asante sana Kisa Mwaipiana kwa habari hizo za biashara na uchumi. Muda mfupi ujao tutapata habari za michezo na burudani na